Yani mchumba wake pia alikuwa ni mume wake pia alikuwa ni babangu. Kwa hiyo yani aliniambia kwamba hata mume wangu muite baba.
Yeah.
Umenielewa? Na sio kwamba eti ile mama tu ya mamamu, ukiwa na shida yoyote niambie. Ni wale watu ambao watakusaidia sio kifedha,
Hivi ni kimawazo.
sio kimawazo. Watakuchukua. Nitakupa hela nenda retreat, lakini atakuchukua, atahakikisha hiyo hiyo. Mimi alikaa na mimi mwezi mmoja nikiwa na ile shida. I was alcoholic. She helped me mpaka nikatoka kwenye alcoholic. Hakunifundisha kwa kunigombeza. Hakunifundisha kwa kunijudge.
Yeah.
Na alinichukua. Naamka asubuhi tunaenda naye kanisani. Misa ya kwanza St. Peters. Narudi nyumbani, tunasali litania. Tunaamka asubuhi tunaenda tena. Tunarudi nyumbani. Umekula wewe mpumbavu? Kula. Mimi wewe mshenzi, vipi? Uko vizuri? Fresh? Uko poa eh? Amka amka hivyo. Njoo mpaka nikakaa sawa ndo akaniambia now I can let you go. Now you can fly. Alinichukua akanilea. That's the mother. So nakupa 20,000 nenda kajisaidie. Ah, alinichukua. You know what? Unajua inachukua nafasi gani? Mimi naweza kukupa milioni hapo. Nikwambia nenda kajisaidie. I did not help you. Kumpa mtu pesa haimsaidii.
Haimsaidii tu.
Kumsaidia mtu kumchukua. Kumsaidia mtu kimawazo haisaidii. Kama una uwezo wa kumchukua mtu kumbeba mzima mzima kumweka kwako, unaweza. Nakwambia hiyo wiki ambayo nilikuwa nataka kujiua, Lilian ndo alikuja. I don't want to. Lilian alikuja that week. Na ndio maana kila nikiongea kwenye hii topic, nilikuwa na plan zote za kujiua. Every plan. Na kama angenisaidia tu kwamba nakulipia ile deni, anza kazi, nikaenda nyumbani kulala mwenyewe, ile siku ningejiua. Ile siku ile ile alichukua, siku ile ile. Nakumbuka ilikuwa ni Alhamisi na nilikuwa nasema nikitoka karaoke leo. Yaani nilikuwa nishaona kama nikijiua hapa fresh, yani nilikuwa nishawaza. Unajua nilikuwa na ile kitu ambayo ushafika kwenye maisha ambayo hamna tena umuhimu. Yaani nilikuwa nimekufa ganzi.
Yeah. Unaona.
You're not making me happy. Nothing. Yaani hakuna kilichokuwa kinanifanya kinanipa furaha tena. Yaani kila kitu nilikuwa naona giza.
Ndio.
Alafu nilikuwa nishakuwa nachukuliwa, kila mtu ana take advantage. Nikimwambia shida yangu tu ananitandikia na hiyo shida. Nikimwambia yani they take advantage of me kwa sababu ya shida yangu. Kwa hiyo nikaona sasa dunia kama ndo hivi na nyumbani kwenyewe sikubaliki. This week I'm gonna take my life. Akatokea yule Lilian. Alinichukua siku ile ile akaniambia twende nyumbani. Kaa na mimi. Kesho yake akanilipia retreat Mbagala, tukaenda retreat. Kumbuka kuna retreat afu kuna soba. Kwa hiyo alilipia mbili. Alilipa na hela yake laki 1,200,000 alilipa. Anijui, simjui. Retreat tumeenda kule. Kalipa hela yake. Hivi unanielewa? 1,500,000 unanilipia mtu hujui ni teja, mwizi. Akaniambia wewe kama ni teja, kama ni mwizi, sijui utapona hapa. Mbona nilipona? Alafu mimi nilikuwa nisha give up. Yaani kwanza nikaa nasema, kwanza kwa nini anasaidia huyu dada? Nimekuja kuangalia ana msururu wa watu huku nyuma amesaidia. Anasema watu wa Bongo wengi hawajui kusaidia mtu. We don't know. Na mpaka amemaliza. Kwanza hata hivi nikiona naweza kaniambia mpumbavu, umeenda kunisema kwani umeapendi? Apendi. Alafu yani she's doing it for fun. Kwa sababu ameona kila kitu, amefanya kila kitu.
Yeah. Yeah.
Amekuwa na hela za kila aina, ameendesha magari ya kila aina. Yule dada kwanza avae vitu vyake ni madiamond, manini, manini. Kila kitu ameviona. Kwa sababu akaniambia kama akaniambia hii ukiangalia hiyo hapo, hii ukiangalia hii dhahabu yangu au ukiangalia gold yangu, unajua ni original fake? Nikamwambia hiyo. Akaniambia kwanza unajua inauzwa shilingi ngapi? Nikamwambia 25,000. No, it's diamond. Na it's diamond kwa sababu tunajua zile pete zetu zile za fake zile.
Yeah.
Ah, kama hizi. Yeah. No, mine is not fake though. Ya mzungu kwa hiyo hizo ya. Kwa hiyo hii hapo ukiiona unaweza ukaona tofauti labda na tofauti na zile za Kariakoo.
Yeah.
No, hakuna, si ndio? It needs someone ambaye anajua kujua.
It knows, yeah.
Yeah. Kwa hiyo Wabongo wengi we are really wasted time kwa sababu hatujawahi kuona dunia. Lakini ukiona dunia utatamani kumsaidia mtu kwa sababu hujui kesho yake. Kwa hiyo yule mama ndo akasema Wabongo wengi hatujui kusaidia. So Lilian Kimaro, she's the best and I love her so much. Na nikisema nianze kumsaidia kwanza kumuelezea hapa sitaki kumwita Mwijaku. Because I hate that guy.
Speaking about Mwijaku.
Nakuchukia Mwijaku, narudia tena. La, sio kwa ubaya. Nakuchukia. Sijui.
Kuna siku nilishaonana na mdogo wake Mwijaku, nikamwambia mwambie kakako namchukia, mpelekee salamu, nakuchukia. I hate you.
Why?
Sijui.
Mnajuana like
Sijawahi kumkuta live, namchukia.
Kitu gani ambacho kwa Mwijaku labda, because I feel like there's always a reason, na lazima kuwe na sababu.
Naweza nikasoma comment hapa, kuna siku nimemwongelea Mwijaku, usome comment ambazo kwa nini watu wanamchukia Mwijaku.
Okay.
Unajua mimi sikatai sifa. Kwa wanawake, Mwijaku kwanza anawaharibia CV wanaume. Ule sio wanaume. Hata kama unatafuta hela. Kuna tofauti kubwa kati ya Baba Levo na Mwijaku. Baba Levo naye roporopo, lakini unaona ana balance fulani hivi. Aongee sana. Na kama akiongea ataongea, lakini amponde mwenzake au amkashifu mwenzake. Unakumbuka kuna siku Diamond alikuwa anahoji anasema kuna watu wamenikashifu hata nikienda kuwaripoti nitashinda. Mwijaku. Umeona eh? Alafu maisha anayoishi yule baadaye atakuja kumkosti kwa sababu baadaye watu kusema kwamba kumfungulia mashtaka. Unajua watu atabidi awalipe. It's true, right? Kama juzi anavyomwongelea mtoto wa watu Diamond, kamkosea nini? Tunajua anataka kiki, kamkosea nini? Kwamba yeye hana lolote, yule hajafika mahali eti anataka kwamba mtu kuwa na dream is a okay, so amesoma yule, si ndio? Si ndio? Mtu kuwa na dream kutaka kama kuwa kama watu kama Diamond hawezi kufikia hizo dream ambazo anazitaka, basi watoto wa Mwijaku hawatofikia. Diamond si mtoto wa mtu. Mamake Diamond si mwanae yule. Mamake Diamond anajisikiaje mwanae anavyoambiwa vile kwamba hawezi kufikia dream za kina Elon Musk? Sasa ajisikia vibaya? Yule mama hana moyo mwanae anavyosemwa. Eh? Ha? Sasa yaani kuna vitu vingine unavyoongea kwenye jamii ujue kwamba yule ni baba wa mtu tayari, ni mtoto wa mtu. Kuna watu wanamtegemea, watoto wake kule unasema ah, kumbe daddy anadanganya tu, kumbe he cannot reach his dream. Tumemsikia Mwijaku anasema. Yaani sometimes kabla hujaanza kuropoka ropoka, think twice. Watu wana familia zao and they are serious. Despite kwamba kuna entertainment, kuna nini, kuna maisha kule. Diamond ni baba wa mtu, ni mtoto wa mtu, ni mume wa mtu, mchumba wa mtu. Sasa unavyomwongelea tu vile rafu rafu is not good. Sasa hivi tuseme haya watoto wa Mwijaku hawatofikia pale. Hawatakuwa kama Elon Musk. That's not fair. No, how will he feel? Kwa sababu mamake Diamond naye anasikia vibaya mwenzake mwanae anavyosemwa. That's not right. Kuna vitu ambavyo mimi sikatai anafanya promotion na nini, but don't, usimweke mwenzako chini ili wewe uonekane juu. Mimi ndo nitafika. Mimi ndo na nini? Come on, shut it. Please, shut it. That guy is full of nonsense with his age. Sasa mimi sijui hata shule alifuata nini. Ndio wale watu ambao waliolipa lecturer wafaulu au. Maana tunajuaga elimu inakufanya utoe ujinga. Kuna ujinga ambao Baba Levo labda ndo amechukua ile degree. Wakati degree ya wanasomea degree Mwijaku, Baba Levo ndo alikuwa anaisomea nayo kichwani. That guy, he needs to chill down. There is a lot to talk about in the community than drown someone so that you can be up there. Diamond atabaki kuwa Diamond na atabaki kuwa Diamond kwa sababu sisi tumeona maisha yake anavyopanda kwanza kwenye domo lake mpaka sasa hivi domo lake linakuwa domo la denda. Mpaka sasa hivi domo lake linakuwa domo la denda. Kwa hiyo unajua pale amepitia mishale mingapi mpaka amefika pale? Respect that guy. Amepitia mishale ya kuitwa mbaya, amepitia mishale ya kuitwa domo, amepitia mishale ya kuitwa hawezi, amepitia mishale ya kuambiwa kwamba miaka 5 hutatoboa. Sasa hivi ana miaka zaidi ya 15 kwenye game, yuko on top. Let him be. He's as strong as hell. Mwache. Na atafikia huko kweli. Si unakumbuka alisema kwamba atakaa kwenye game on top? Alifika. Atakuwa tajiri na hii nchi na atakuja kuwa mpaka na huko tunaposemea na zaidi. Atakuja kuwa tajiri mkubwa bila kuingia serikalini. You will see. Kwa sababu watu wengi waishajua kwamba ukiingia serikalini labda ndio utatoboa, utapata maisha. Yule atatuonyesha, atatufundisha. Bongo Flava unakumbuka ilivyokuwa imelala before Diamond, right? Do you remember how down Bongo Flava was? Watu walikuwa wamechill. Tulikuwa tunamsubiria tu Alikiba ndo atoe nyimbo. Mbona sasa hivi Alikiba alivyochachafywa? Inaitwa pilipili ya shamba ya kuwashia nene. Diamond ameamua kuamsha watu, afu akaja huyu Marioo naye. Alikiba akaona msimdanganye. Lakini zamani tulikuwa tunamtegemea Alikiba na Alikiba mwenyewe akishua shida haijui. Kwa hiyo anafanya si ana njaa. Diamond anafanya njaa mama. Diamond anafanyia muziki njaa. Kwa hiyo yule mnategemea kurudi harudi nyuma. Yule anafanyia muziki njaa. Hao wengine walikuwa wanafanyia tu kishua kishua, you know, ya, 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 huyu amekuja ndo maisha yake. Mziki kwa Diamond is not a joke. Ni maisha yake, ni kazi yake, kila kitu kwake.
Sio kama wengine wanaingia leo wanajaribu wanaondoka. Wanajaribu wanaondoka. Na hata kama wengine wakiamua pia watakuwa level moja tu. Si kama tulivyokuwa Temi na Tiwa Savage na kina Ayra Starr, si wako level moja? Because they all work hard. Wizkid na Davido, they all work hard. Lakini Bongo tunapenda kujaribu. Leo nimepata langu YouTube ishanigia 500,000, naenda kuinywa pombe na acha kwanza. Mimi sio fan wa Diamond, narudia tena.
Really?
I'm not a fan of Diamond. I'm a fan of Harmonize. Mimi nilikuwa fan wa Harmonize, wa Diamond, alivomzaa Harmonize nikaingia kwa Harmonize.
Okay.
Umeelewa nikisema alivyomzaa eh? Kwa sababu sikatoka kule, ndo nikaingia kule. Lakini zamani nilikuwa niko so obsessed. Mwambie Wema Sepetu afungue akaunti yake sasa hivi, ameniblock mimi hajaniblock. Yes, ameniblock. Zamani akaunti yangu mimi ilikuwa ni ya udaku na ilikuwa ni Diamond Daily. Kipindi wamegombana Wema na Diamond kipindi kile, mimi ndo namchukia Wema sasa. Chamba Wema nawe, chamba nawe, chamba baba, baba, mimi nilikuwa na hasira. Sasa nimeretire kuwa fan wa Diamond lakini bado nampenda. Lakini mimi sio fan wake, bado nampenda. Mimi sasa hivi yani sio yani kusema eti ndo huyo, ah ah. Mimi nipe ya Marioo, nipe ya Harmonize, sawa.
There's Jay Melody this siku hizi.
Hao watoto Jay Melody iko vizuri kwenye kuimba but I'm not. Niko Marioo, Harmonize na Alikiba. Alikiba sasa hivi alikuwa ndio yule sasa ndo mwenyewe kipindi hicho kabla ya D akatuachaga. Lakini bado yupo baba baba baba. Si unajua yule ni baba, kwa hiyo bado tunampenda. Lakini mimi Diamond ukimwongelea vibaya